Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Muamuzi yoyote tofauti na Ramadhani Kayoko, mimi ningepokea tu. Kwa hiyo kwa Ahmed Arajiga, Mohamed Mkono na Kipanga, nani?
Kipanga kutokea Dar es Salaam.
Kipanga, Kasim Kipanga nafikiri, hakuna mashaka watafanya kazi yao na imani kabisa kwa namna ninavyowaona mwendelezo wa mechi zao, haswa mwamuzi wa katikati Ahmed Arajiga ameaminika kwa kiasi kikubwa. Sidhani kama kutakuwa na tatizo kwa kweli.
Historia zinacheza kwenye hii michezo ya dabi ya Kariakoo. Katika ushindi wa michezo mitano wa Ahmed Arajiga akichezesha dhidi ya Young Africans, mmeshinda mchezo mmoja na Young Africans wameshinda mara 4. Kwenye historia fupi kwako wewe umegundua nini kuhusiana na Ahmed Arajiga kwa upande wako wakili msomi?
Kwenye historia si muumini sana kwa sababu kwenye hizo mechi tano ambazo umezizungumza Yanga ameshinda mara 4, mimi nimeshinda mara moja, lakini inawezekana mechi niliyoshinda mimi mara moja ina mashiko, ina uzito kuliko mechi hizi zote 4, kwa sababu mimi nimeshinda huku kukiwa kuna kikombe pale pembeni. Hiyo ndio mechi ambayo mimi Arajiga anachezesha na mimi naondoka na kikombe finali ya kombe la CRDB Cup. Ushanipata? Kwa hivyo mimi sina mashaka na hii, kwa sababu mechi muhimu sana. Sitaki kwenda kwenye historia sana. Ukienda kwenye historia itawahukumu pia mtani, kwa sababu mimi nitaondoka pia na pointi 3 kwa sababu zina umuhimu kuliko kipindi cha mechi zote. Hii mechi ya tarehe 8, wachezaji wangu, viongozi wangu, mpaka sisi mashabiki tunajua hii mechi ina umuhimu kiasi gani. Kwa hiyo tunachohitaji tu Arajiga asimame kwenye sheria 17. Tofauti na hapo, nafikiri hata juzi tunasema makosa ya kibinadamu, alitia mfukoni penalti yetu dhidi ya Azam FC. Umenipata eh? Kwa hiyo aondoe hizi sintofahamu ndogo ndogo. Tunaamini kwamba ana uwezo mkubwa, anaaminiwa na CAF mpaka na FIFA. Kwa hiyo asimame kwenye sheria 17 ambazo zitaenda kutupa sisi faida wapenda michezo. Kinyume na hapo, akiharibu manake atajishushia ile brand yake, atajishushia ubora wake, atajiondoa kwenye ubora ambao Watanzania zaidi ya milioni 60 tunaamini kwamba ana ubora huo. Kwa hiyo sina mashaka, sihitaji sana kwenye historia, lakini naamini kabisa tarehe 8 tunaenda kutoka na matokeo.
Simba wachezaji pamoja na wachezaji wa Young Africans, sasa wachezaji wa Simba huenda wamepokea taarifa hii ya Ahmed Arajiga kwa sababu wao pia ni watu wa kufuatilia. Natumai taarifa wanayo kwamba mwamuzi ni Arajiga. Kwa wao wakiangalia na mechi ambazo wamechezesha, wakiangalia mechi ya mwisho dhidi ya Azam FC, pengine wao huenda pia wanajijenga kisaikolojia kuhusiana na mwamuzi ambao pia wanaenda kukutana naye.
Yaani kweli lazima wajenge kisaikolojia, kwa sababu upande wa pili wanaamini kwa sababu huyu huyu Arajiga huyu, kuna mechi ambayo tumecheza alafu tukaadhibiwa. Nafikiri Djigui Diarra alifanya alafu mbaya sana kwa Kibu Denis. Kwa hiyo ukiyafuatilia yale matukio yale na ukiangalia kwa siku ile, kia Simba ilikuwa ni Kibu Denis.
Dennis, of course.
Baada ya kutoka tumepotea kwenye mfumo mzima wa uchezaji wetu. Kwa hiyo pale Arajiga alitakiwa aiangalie, alitakiwa atoe adhabu kwa Djigui Diarra. Lakini kwa nini nazungumzia hivi? Manake nimeshakutajia mechi na Azam, nimeshakutajia mechi ya pili hiyo. Arajiga manake kuna matukio madogo madogo anayafumbia macho. Lakini hata ukiangalia kwa mimi nikivuta tena kumbukumbu zingine, huyu huyu Arajiga ukienda kwenye mechi ambayo sisi tunaadhibiwa, kuna mechi tulikuwa tunaadhibiwa tena na Yanga kwenye hizo ambazo mechi 5 wanatambia,
Of course. Of course. Kuna 5-1, kuna 2-1, kuna 1 na kuna 1-0.
nafikiri kama sikosei ni mechi ya 2-1.
Ya Joseph Gwede.
Sadio Kanouté nafikiri anafanywa faulo mbaya katikati ya kiwanja, lakini Arajiga anatembea. Umenipata eh? Kwa hivyo kuna matukio Arajiga anatakiwa ayaangalie kwa undani ili asije akawa anaingia kwenye kuimbwa, kwa sababu tayari anaimbwa kwa mazuri. Kwa hiyo aendelee kuimbwa kwa mazuri ili asichafue hii profile yake CAF. Umeelewa? Hata sisi wa Tanzania tunajivunia sasa hivi kwamba tuna mwamuzi anachezesha mashindano ya CAF, lakini sasa FIFA wanamwangalia, mbona CAF wanamwamini sana? Manake ipo siku tunaweza tukamwona Mtanzania amesimama kuchezesha kombe la dunia.
Ndio maana nikakuuliza swali kuhusiana na wachezaji wa Simba, kuhusiana na Arajiga kwa upande wao. Simba wanaingiaje kwenye huo mchezo wakijua kwamba mwamuzi ni Arajiga?
Kwanza sidhani kama wachezaji wa Simba watakuwa na shughuli na Arajiga. Wachezaji wa Simba wanaingiaje kwenye huu mchezo kwenda kuikabili Yanga, sio kumkabili Arajiga. Ahmed Arajiga ni sheria 17 za mpira. Wachezaji wa Simba wanaingiaje kwenye huu mchezo dhidi ya Yanga? Kocha wa Simba anaingiaje kwenye huu mchezo dhidi wa kocha wa Yanga? Kwa hivyo naona kabisa wachezaji wa Simba wanajiandaa. Mfano saizi Elie Mpanzu aka Volcan.
Volcan kwa sisi tunasoma geography.
Sawa eh? Volcano unaijua eh? Hii ni homa ya jiji kwamba Israel atapata usingizi. Umenipata eh? Au watakwenda kumwambia kwamba amechoma kwa sababu ametokea Simba, amekuzwa na Simba, kwa sababu Israel watu wanamfahamu kama Israel Patrick Mwenda.
Of course.
Eh?
Sahi.
KMC akujitambulisha kihivyo. Unajua ukija Simba ukubwa wako ndo unaonekana.
Simba na Young Africans.
Kwa Simba.
Si Young Africans.
Kwa nini useme Simba na Young Africans? Na kuhakikishia ukija Simba mchezaji yoyote ukubwa wako ndio unaonekana. Hivi saa hizi haya kuna mchezaji mkubwa anacheza Yanga, mwisho Mbeya. Huyu mchezaji mkubwa lakini mwisho Mbeya. Sawa eh? Mchezaji mkubwa anacheza Simba mpaka Misri. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo hata huyu Israel Patrick Mwenda huyu baada ya kwenda Botswana, baada ya kwenda Misri, baada ya kwenda Uturuki, baada ya kwenda wapi? Yaani haya mashindano makubwa yamemfanya Israel kujulikana, yamemfanya Israel kuitwa timu ya taifa, yamemfanya Israel kuwa Israel mkubwa. Kwa hiyo sasa anakwenda kukutana na mchezaji mkubwa, anakwenda kukutana na Kibisawala aka Volcano. Sasa kama anakwenda kukutana na Volcano, hakutokuwa na shutuma kwamba huyu ametokea Simba.
Shughuli inamfaa Israel Mwenda kama tunavyozungumzia mimi na wewe, kuangalia Israel pamoja na Kibwana. Kibwana ni mzuri sana kwenye kukaba. Tunaweza kutegemea mabadiliko yote kwa mwalimu Hamdi. Kwa tafsiri ya haraka haraka tunavyojua Kibwana Shomari.
Kibwana ni mzuri kwenye kukaba, lakini anamkaba nani? Tumewahi kuona Kibwana mzuri kwenye kukaba, lakini anateseka dhidi ya washambuliaji au mawinga wenye ubunifu, mawinga wenye kasi. Kibwana pia anateseka. Alafu Kibwana anakushawishi, watu wekee Kibwana, tutashukuru sana.
Simba?
Watu wekee Kibwana Shomari, tutashukuru sana kwa sababu itakuwa ni njia nyepesi.
Yaani kama ukiwa mshabiki wa Simba,
Kwa sababu mimi nakuhakikishia watu wanamwangalia Elie Mpanzu, sawa, lakini watu hawamwangalii Kibu Dennis. Nimekwambia hapa, moja ya watu hatari kwenye mechi za dabi ni Kibu Dennis. Mimi anapokosa Kibu Dennis kwenye mechi ya dabi au kwenye mechi kubwa yoyote, iwe ya timu ya taifa, iwe ya Simba Sports, mimi sina amani.
Naumia.
Umeelewa? Kwa sababu gani? Kuna watu wengi wanamwangalia Kibu Dennis afungi, lakini mimi binafsi namwangalia Kibu Dennis kazi yake ya uwanjani, kazi yake ya kuvuja jasho, kazi yake ya kuwaondoa mabeki kwenye eneo lao na kuwaleta nje ya eneo lao, alafu kupiga key pass ambayo itaenda kusababisha hatari za moja kwa moja. Umenielewa? Huyu ni Kibu Dennis. Kwa hiyo vuta picha. Huyu Mbuni ana Kibu Dennis. Huyu Israel ana Elie Mpanzu.
Tunazungumzia Shedrack Boka Isaka Isaka.
Sio anamuita Mbuni. Umenipata eh? Kwa hiyo atakuwa na Kibudenga. Lakini huku kuna Elie Mpanzu. Umeelewa? Kiteni pale kutakuwa na mwenyewe Chazi. Wanaosema anacheza kigoigoi lakini namba zao zinawasuta.
Namba of course.
Umeelewa eh? Kwa hiyo mchezaji aliwahi kutokea mchezaji Mesut Ozil.
Rose,
Umeelewa? Amepita Madrid, akaja akapita Arsenal.
Arsenal. Of course.
Huyu mchezaji ulikuwa unamuona anacheza kama goigoi, lakini namba zake zinamweka kiwanjani. Umeelewa?
Sahi.
Huyu ni mtu Jean Charles Ahoua.
Jean Charles.
Kwa hakuna namna ambayo utamkataa, namba zitambeba. Ana assist za kutosha, ana magoli ya kutosha, umeelewa? Lakini unaweza usimuone kwenye matukio mengi, ukamuona kwenye tukio moja yuko sharp. Lakini nitakuachia wewe uchague, aiza aanze Leonel Ateba Mbida au Dese Mukwala. Sijui umenielewa?
Of course.
Hawa watu wawili wana goli zisizopungua 10 na 8 na 6, 16.
Moja, 16 hivi, 16. Nani?
Tunapozungumzia goli 16 kwenye msimu wa kwanza, niambie washambuliaji walioingia kwa pamoja kwenye msimu mmoja wakafunga goli 16 kabla ligi haijaisha, wamefunga goli 16 wa timu pinzani. Wameingia kwenye msimu mmoja, ndio msimu wa kwanza kwenye ligi kuu Tanzania bara, alafu akascore goli 16. Lakini tunaona Wa kawaida wa wachezaji kwamba wamefeli, wanazurura. Mimi siwaangalii kwa hivyo. Tuache mpira uchezwe. Tuache tarehe 8 ifike. Mechi ya maamuzi, mechi ya ubingwa. Pointi 3 muhimu kwa kila mechi. Tuna mechi 10 tulisema, tunahitaji pointi 30. Umenipata? Kwa hiyo pointi 30 ni mechi yetu ya pili. Wachezaji wetu wanalitambua hili. Na imani kabisa tarehe 8 pointi 3 bila.
Umewazungumza wachezaji wa Simba vizuri sana, lakini ukirudi kwa Young Africans unapomtaja Pacome Zouzoua huku umemtaja Elie Mpanzu, lakini wale kule wana Pacome Zouzoua, kuna Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia kuna Clement Mzize. Aina ya wachezaji wa Young Africans hawa kama ulivyowataja, aina ya wachezaji wa Simba ukiwa compare na wachezaji wa Young Africans ambao tumewataja Pacome, Maxi pamoja na Clement Mzize, wakili msomi.
Sawa, Pacome, Maxi na Clement Mzize
Of course, kuna Prince Dube.
na Prince Dube. Sawa sawa kabisa, ni wachezaji wanne. Baada ya watatu umeniongezea mmoja. Hawa ni wachezaji wazuri, lakini kwenye madaraja yao. Unajua kuna vitu havijifichi. Hawa wachezaji ndio ambao wameshindwa kufungua defense ngumu ya MC Alger. Umenipata eh? Wakiwa wanahitaji goli moja kuwapeleka hatua ya robo finali. Wameshindwa kufanya maarifa yote yoyote ya kupata goli moja tu. Na imani kabisa kama Fadlu atajipanga vizuri na defense nzuri ya Simba, Che Fondoh na Abdulrazak Hamza, lakini Shomari Kapombe na Zimbwe. Umenipata eh? Kama Kagoma atakuwa kwenye utimamu wa 70% mpaka 80%, lakini Fabrice Ngoma, hii shughuli imeisha.
Shughuli mechi imeimaliza.
Imeisha. Umeniona? Kwa sababu gani? Pacome Zouzoua ni mchezaji mzuri, ni mchezaji machachari, lakini sio hatari.
Pacome ni mchezaji.
Mzuri, ni mchezaji machachari, lakini sio hatari.
Tofauti wa Pacome na Mpanzu ni nini?
Utofauti wa Pacome na Mpanzu. Pacome ni vyenga vyenga, ni kuchezea mpira kwingi. Mpanzu anapochukua mpira anamwangalia mpinzani, anakufuata, aiza akutambuke, aiza atani, ageuke, akuburuze, aende tena kwenye boksi lako. Lakini kinyume na hapo ana uwezo wa kufanyaje? Wa kupiga.
Mechi hii unaiona Mpanzu atakuwa na hatari sana kwenye lango la Young Africans kuliko Pacome kuwa na hatari kwenye lango la Simba.
Sio mechi hii tu. Nakwambia hivyo kutokana na mechi kubwa nyingi nishamuona Mpanzu ni hatari. Moja ya mechi kubwa sisi tunahitaji kushinda mechi dhidi ya nani wale wa Algeria,
Kuna MC Alger, lakini kuna
ili tuongoze kundi. Ili tuongoze kundi. Constantino.
Constantine, of course.
Sawa. Tunahitaji kushinda ile mechi. Nafikiri man of the match wa ile mechi ni Elie Mpanzu. Tayari tushafeli kipindi cha kwanza. Sawa, lakini umemwona Elie Mpanzu akahama upande wa kulia, akaingia katikati, akahama upande wa katikati, akaenda kushoto, akatoka kushoto, akarudi katikati, anamsusia mpira Kibu Dennis. Kibu Dennis anascore goli la kwanza. Huyu ni Elie Mpanzu. Lakini kama hiyo haitoshi, mwangalie Elie Mpanzu dhidi ya Azam FC. Sawa, huyu ni Elie Mpanzu. Umenipata eh? Lakini muangalie Elie Mpanzu dhidi ya Coastal Union juzi. Ndio maana nimekwambia ana uwezo pia wa kupiga mbali. Kwa hiyo akachukua mali, akatani moja tu, alafu akamwangalia kipa, akapiga. Dese Mukwala anaenda kumalizia goli la tatu.
Pacome Zouzoua kwenye aina zake za uchezaji si mchezaji wa mechi kubwa. Kama
Pacome si mchezaji wa mechi kubwa. Yeah.
tusiwe na mategemeo makubwa kwenye Pacome kwenye mechi ya dabi.
Pacome ni mchezaji wa mechi za mipango na marefa wao. Ndio maana nimekwambia kwamba Arajiga anatakiwa kuwa makini. Hawa wakina Pacome, wakina Aziz Ki, wakina Mzize, wakina Dube, hawa ni wachezaji wa mechi za mipango. Ndio maana tunawaambia marefa kwa sababu yameshatokea. Sawa eh? Nilimuona mfano, nilimuona refari Kayoko akiwa kwenye kozi ya VAR. Yuko makini, utafikiri anaangalia picha la X. Kumbe hakuna lolote pale analolifuatilia. Akitoka pale anaenda kufanya tu anachokijua yeye.
Ramadhani Kayoko alikuwa
Kayoko. Yani umakini ule unaweza ukasema kwamba anafuatilia jambo kubwa alichukue kwa ukubwa wake, lakini nadhani kama alikuwa anafuatilia picha la X tu. Hakuna kitu ambacho atatoka nacho pale ataenda kukifanya kikawa cha maana.
TFF wamegundua nini kuto kumweka kabisa kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo?
Nadhani TFF ni wasikivu. Wamejua kilio cha Watanzania wengi wapenda michezo.
Wamefuatilia. Kayoko sio dabi ya kwanza ile kuharibu. Kayoko kwanza hana utu kwa wachezaji ukimfuatilia. Kuna dabi moja alichezesha kabla ya dabi hii.
Of course, mechi
Kuna dabi alichezesha, Kayoko alitoa kadi 9.
ambaye alikuwa mkali sana.
9 sijui 11, alafu mkali sana.
Anavimba.
Mwamuzi utakiwi kureact kama vile. Sawa? Mwamuzi wewe cheza na kadi, cheza na sheria 17, wachezaji watakuelewa tu wewe ni mwamuzi wa aina gani. Kwa nini mimi sijawahi kumuongelea vibaya Arajiga? Kwa nini? Pamoja na mapungufu yake. Ukimwangalia Arajiga, yani hata kama mchezaji anamfuata vipi, alafu yeye kama anaonyesha sura ya kutabasamu hivi. Umeelewa? Kwa hiyo mchezaji mwenyewe yoyote hata kama anakuja na tempa ya juu, lakini Arajiga atafanyaje? Atamshusha tu tempa yake. Kayoko hana hii. Utaona mishipa ya shingo yote imesimama, utaona uso umekunjamana, utaona anatamani naye ampige kichwa mchezaji. Kwa hiyo mchezaji na Kayoko wote wanafokeana. Unaondoka kwenye foka.
Mechi ya kisasi kwa Simba, mmefungwa mara 4 mfululizo.
Sisi tumeshawahi kumfunga Yanga mara 5 mfululizo, sio mara 4 kama Yanga alivyotufunga. Kwa hiyo kama kisasi hawa hawajalipa matukio yote makubwa ya dabi, Yanga hawajalipa hata tukio moja. Ukiniambia mechi ya kisasi, mimi nakataa.
Hii si mechi ya kisasi.
Si mechi ya kisasi, ni mechi ya kusaka pointi 3 za ubingwa. Simba ndo tunazihitaji. Lakini mechi ya kisasi, kisasi gani Yanga amelipa dhidi ya Simba? Goli 6 hajalipa, goli 5 bila hajalipa. Yaani ukizungumzia tu Simba goli 5 bila kamfunga Yanga. Yanga ashawahi kumfunga Simba goli 5 bila? Ameshawahi?
Watatujibu kwenye comment labda.
Sio ametujibu na kuuliza kwanza wewe wameshawahi?
Of course mimi kwa miaka yangu ya karibuni sijawahi.
5 bila. 6 bila wameshawahi? Hujawahi kuona. Kwa hiyo wewe kwa miaka yako ya karibuni umejitetea vizuri, na mimi kwa miaka yangu mingi, sawa nimeshuhudia 5 bila. Yanga hajawahi kumfunga Simba 5 bila.
Ila 5-1 tayari.
5-1 tayari. Kwa hiyo ukisema 5-1 maanake kuna 5 bila.
Kwa hiyo hii si mechi ya kisasi.
5 toa 1 inabaki ngapi?
5 toa 1 ni asi, nabakia hakuna, yani 5 utoe 1 bakia 4.
5 ukitoa 1 inabaki? Sio hasi, nikisema 4 1 toa 5 ndo lakini 5 toa 1 inabaki 4.
Inabakia 4 bila
Kwa hiyo kama inabaki 4, Yanga ameshinda goli 4. Simba tumewahi kumfunga Yanga goli 5 bila. Umeelewa? Lakini ukiondoa hivyo, Simba tumeshawahi kumfunga Yanga miaka mitano yani mechi 5 mfululizo za dabi. Mechi 5. Sasa yeye mechi 4 anatamba nini?
akikufunga Yanga msimu huu ama mara hii ndio itakuwa amevunja, amelevel score.
Amelevo. Hajavunja rekodi.
Itakuwa
Amelevo. Amefikia rekodi yangu.
Na Simba ukiangalia hivi sasa ubora wa Young Africans, ubora wa Simba, nafasi ipo Young Africans kumfunga Simba tena?
Nafasi mpira unadunda kwa sababu ukisema ubora, ukiondoa ubora linakuja swala la dabi. Ukiondoa swala la dabi linakuja makosa ya kibinadamu. Ujue hata hizi ndo nazokwambia. Hii mara 4 mfululizo unayohesabu. Kuna makosa ya kibinadamu hapo. Ingefika kama sio makosa ya kibinadamu, ingefika mara 4 mfululizo. Kama sio makosa ya kibinadamu.
Mliwafunga 5 Young Africans mara 5 mfululizo, hakuna makosa ya kibinadamu.
Hakuna, mpira tu unadunda. Na ukitaka kujua kuna mjadala unafunikwa, kuna mjadala unatengenezwa. Sijui unanipata? Kuna mjadala unafunikwa, kuna mjadala unatengenezwa. Kwa nini nimeongea hizi option mbili? Mjadala unaofunikwa, kitu ambacho amekizungumza mzee wetu Azim, sio kitu cha uongo.
Azim, of course, ndio. Kwamba Simba inaonewa.
Simba inaonewa kwa chuki za waziwazi kutokana na ufanyaji mzuri wa mashindano ya kimataifa. Tena mzee Dewji kwa sababu ni mzee wetu, ana historia kubwa, ndio maana ameenda mbali. Miaka 50 iliyopita Simba baada tu ya kufika nusu fainali, walivyorudi kwenye ndani ya ligi ya Tanzania, chuki zikaanzia hapo. Umeelewa? Watu wanaficha hapa.
Azim
Viko wazi, Azim Dewji ameongea ukweli.
ameongea ukweli, na kitu kingine alichozungumzia ni kwamba kiuhalisia Simba ni bingwa. Alichozungumzia
Iko wazi, kwani hutaki? Kiuhalisia Simba ni bingwa, ndio maana unaona Yanga anafeli. Kwa nini tunasema kiuhalisia mara nyingi Simba ni bingwa? Yanga anabebwa, anabebwa vipi? Kama wewe kweli ni bora, Kwa nini unafeli hovyo kwenye mashindano ya kimataifa? Kwa nini huyu ambaye sio bora kwenye ligi yako anafaulu kwenye mashindano ya kimataifa? Kama wewe hubebwi hapa, kwa nini kule marefali wakichezesha wakafu wewe unafeli? Sijui unanielewa? Hapa unapata penati 8, hapa unapata goli 4, hapa unapata matukio ya ajabu. Ukienda kule huyapati. Kama ni penalty, penalty ya ukweli. Ndio maana tunasema kama mpira unachezeshwa kwa haki. Hivi mfano mechi ya kwanza ile, mechi ya kwanza ya dabi, Simba si alistahili pointi 3, wote tunakiri.
mechi ya 5
Mechi ya kwanza tumefungwa Simba 1-0, ya dabi 1-0 ya msimu huu.
Moja bila ya Maxi ya Kelvin Kijili kujifunga.
Simba si alistahili? Kijili kajifunga. Simba si alistahili pointi 3? Kayoko sikaeka mfukoni penalti 3. Tunakiri hivyo za wazi kabisa.
Kama mashabiki wa Simba mnakili
Lakini sio mashabiki wa Simba, wana michezo wote. Hata wewe unakiri, hata kama ikiwa kichochoroni kimoyomoyo, unakiri kwamba ile ya Kibu Dennis ya kwanza ilikuwa penalti, Baka alitakiwa aende nje kwa kadi nyekundu, Boka alitakiwa aende nje kwa kadi nyekundu. Hizi zote unakiri, lakini Kayoko kaeka mfukoni, umeelewa? Ondoa hiyo. Kwani kuna mtu ambaye akili kwamba Baka kapiga ngumi mpira?
mechi gani?
Mechi na sijui KMC hawa? Sijui nani hapa KMC Complex.
Baka alifunga goli la mkono.
Baka akafunga goli la mkono, afu kaenda kushangilia. Hamna asiamini hilo. Hamna asiamini kwamba Ken Gold wamezulumiwa goli. Hakuna asiamini hilo. Pointi ngapi hizo? Kwa maana kwamba chukua Ken Gold, Yanga alidondosha pointi 2, maana mechi ilikuwa ishe kwa sare. Chukua mechi na Simba, Yanga alidondosha pointi 3, mechi itakiwa afungwe. Pointi 5. Saizi Yanga mimi kanipita pointi ngapi? Akienda kwa bingwa kwa makando kando haya pointi itakuwa
Yanga achukue ubingwa kwa ubora.
hachukui ubingwa kwa ubora, iko wazi. Na ndio maana nimekwambia kwamba mjadala huu unafunikwa, uangalii kiundani. Lakini kuna mjadala umezalishwa. Watu wanataka kubalance story, na hapa TFF ndo wanapokosea.
Pia hapo haki.
Haiwezekani kwa sababu Ally Kamwe ana kesi ya kimaadili, basi tubalance story naye tumuite Ahmed Ally naye ana kesi ya kimaadili.
Ahmed kwenda kushtakiwa sababu natumai aliziweka wazi, lakini Ahmed mwenyewe
Nani kaweka wazi? Kaweka wazi si baada ya kuitwa, baada ya kuona Ally Kamwe kahukumiwa na hawa Yanga nao wamepeleka kesi. Wanamshtaki Ahmed Ally. Kwani Ahmed Ally kaongea leo? Kaongea juzi? Walikuwa wapi? Nikwambie kitu kingine nikukumbushe. Ndio maana anasema TFF wakienda kumhukumu Ahmed Ally wako kwa sababu ya kubalance story za Ally Kamwe na Yanga na Usimba.
Ally Kamwe ndo alikuwa wa kwanza kwenda kamati.
Ally Kamwe sio wa kwanza ndio anatakiwa ahukumiwe. Ahmed Ally amesema maadui wetu, yani mimi wakili msomi uniletee kesi kama hii. Maadui wetu namba 1 ni Yanga, ni nyuma mwiko, si ndio? Namba 2 ni Singida, si ndio? Kwani si tunaona Singida kwani sio timu yenye wachezaji wa kugombea ubingwa? Si adui kwenye mpira? Mpira dakika 90 si uadui. Kama adui yangu wa kwanza ni Yanga kwenye ubingwa, ananipiga vita nisichukue ubingwa na mimi nampiga vita asichukue ubingwa, si uadui? Kama adui yangu namba 2 Singida, si ndio Ahmed Ally amemuona kwa jicho la mbali kwamba huyu ni adui namba 2 kwa sababu ana player wa kutuzuia kupata ubingwa. Tunaweza, yani Singida wanaweza kubato na Simba wakashindwa Simba kupata matokeo, na hizo pointi 3 wakishindwa kuzipata kwa Singida zinaenda kupelekea Simba kukosa ubingwa. Hapa kuna kesi ya kusema kwamba kesi kwamba kusema adui yangu namba 1 fulani, namba 2 fulani.
TFF wamekosea kumwadhibu ama kumuita.
Hawajamwadhibu, na wakimwadhibu wamepuyanga.
TFF akimwadhibu
Yani mimi ndio maana nakwambia mimi wakili msomi. Kama wakili msomi. Hivi vikesi vidogo vidogo niliwahi kuambia pale Karume, nikamwambia Bernard Morrison kwa Yanga kwa kukushi mkataba na kuchana tu baadhi ya karatasi ndani ya mkataba, hii kesi imekwisha. Bernard anashinda hii kesi. Ndio jina lilipozaliwa la wakili msomi. Kwa vigezo gani? 1 2 3. Bernard Morrison alikuwa anasema, mkataba wake unasema kwamba maji yakikatika kwenye nyumba ninayokaa, moja ya sababu naweza nikavunja mkataba. Hivi kwenye jiji hili wewe unaingia mkataba kama huo una akili timamu? Kwenye jiji la Dar es Salaam kukatika maji, yani maji yanakatika Ikulu, itakuwa sehemu zingine wakizembe.
Young Africans waliingia mkataba na
Umeelewa eh? Kwa hiyo kama hii kipengele kama hicho, kama wewe mwanasheria wa Yanga unaingia, si unatafuta matatizo tu. Sasa wewe kesi kama hii, mimi kama mimi wakili msomi niseme adui yangu namba 1 wewe, hivi mimi utanihukumu vipi? Utanihukumu vipi wakati mimi na
kwa Ally Kamwe ndo anapaswa kuadhibiwa.
Ally Kamwe anapaswa kuadhibiwa kwa sababu kuna waandishi wachambuzi leo wanachambua. Hata Shaffih Dauda vitu ambavyo vimemfanya afungiwe ni kuandika tu. Unajua ukishakuwa kiongozi kuna sehemu za kupeleka malalamiko. Hata mimi na kamati yangu ya tawi la Karume Unstoppable, tukishakuwa labda nikishakuwa ile kamati, wewe kama tuna vikao vya viongozi afu unatoka unaenda kuzungumza nje, maana wewe utatakiwa uadhibiwe au uondolewe kwenye mfumo. Umeelewa? Kwa hiyo Ally Kamwe ni moja kwa moja alikuwa na sehemu za lakini kama yeye alikuwa ni kweli kwamba marefaria hawatendi haki, wanaibeba sijui Simba, Sawa? Alikuwa anatakiwa apite azungumzie marefali hawatendi haki, wanaharibu kwenye ligi ya Tanzania, kwa sababu yeye ni moja ya timu zinazobebwa. Alitakiwa azungumzie mechi zake hizo ambazo nimetoka kuzisema hapa. Ken Gold wanahangaika kushuka daraja, inawezekana pointi za Yanga Ken Gold zimewahukumu. Umeelewa? Lakini ukija kwenye mechi ya Simba kama hatujachukua ubingwa, ina maana ndio maana tunasema ubingwa wao wa makando kando. Umeelewa? Kwa hiyo Ally Kamwe amepita humu au amezungumzia mechi moja. Umeelewa? Amezungumzia timu moja. Amewazungumzia tu viongozi wa TFF. Sasa hapa wanataka kubalance story, kumchukua Ally Kamwe na Ahmed Ally wawe sawa, wote wana kesi.
Wakili, tumezungumza mengi sana mimi na wewe ya kimichezo kuelekea dabi ya Kariakoo. Tupo ofisini kwako hapa na tumepiga stori nyingi sana za kimichezo. Bwana wakili, kama una neno moja la kumalizia basi fursa hii kulingana pia na
Kwanza nawashukuru na karibuni sana kwa kunitembelea ofisini kwangu. Ya mimi mjasiriamali ni mtafutaji. Kwa hiyo ni eneo langu la kazi, lakini kama utaona kufika hapa ni ngumu, utatumia tu namba hii ni 0712 84 57 85, nitakuelekeza. Utakuja ofisini utapata kilicho bora. Kama utataka cadet utapata, kama utataka t-shirt utapata, kama utataka shati utapata, kama utataka kiatu cha ofisini cha mtumba, official shoes utapata, laba za mazoezi, laba za mitoko, na sikukuu inakuja hiyo. Karibuni sana ndugu zangu. 0712 84 57 85, napatikana hivyo. Yeah.